Hello my good people, how are you doing? I hope you're doing okay. I'm doing fantastic. I'm doing okay, guys. Welcome back again to Cyntah's Corner. It's yet another video, and guys, if you haven't subscribed, tafadhali subscribe, like, comment and also share. Remember to turn on the notification bell for more videos from this channel. To my new subscribers, welcome and feel at home. Of course, this is more positivity and good vibes. To my returning subscribers, thank you so much guys for always being on my side. Yeah. So guys, sorry. So, we unajua after hii story ya this the alleged mom wa Bahati kujitokeza, bado watoto wa Bahati hawakuwa wamefikiwa na zile habari. And then before we continue with the video, I would like you to watch this video, then from there tuendelee.
I'm home guys, I'm home. Eh? Eh? Niaje?
Uko?
Umetumia hizi?
Uliona video madhe?
Madam gani?
Mimi anasema ni mamako. Nimeisha.
Eh.
Amenichekesha, amenikasirisha.
Kwa nini?
Si mama kwanza ni Mluya.
Eh?
Unasikia accent yake? Ni Mluya.
Wachana na Waluhya.
Ni Mluya.
Wachana na
Daddy ni Mkamba.
Unajua hata mwenyewe hajaona, hajui ni nini. Mweni, do you know what has happened?
What has happened?
You see?
Do you know there is a woman who has said that she's my mom, that my mom is not dead? Come here.
She's not, she's a Luya, daddy is a Kamba.
You don't know? Yes. So your grandma might be alive. Okay, true.
Si ulituonyeshanga nini? Grave yake. Tukiwa ushago. Ni yeye.
Yes. So do you think, what do you think?
Mimi naona hiyo ni clout tu.
Hebu kuja, hebu inama hapa.
I think clout.
Sasa ni clout aje? Na ni mama.
Najua tena.
This mama.
Do you think that she looks like your mom?
I don't remember the face of my mom.
Ask the people from where you used to live. Like maybe you
Morgan, does she look like Heaven or Mueni? No, just come close, please.
I'm seeing.
Kuja inama hapa.
Umeona guys, hadi watoto wako shocked. You know, Bahati alienda watoto after, kuna ile age watoto hufika and wanaanza kukuambia dad, tunataka kwenda kwa shosho ama tunataka kuona shosho ama tunataka kuongea na shosho, and then unawaambia that yeah, nitawapeleka kwa shosho, ama unawaambia that oh, my shosho alipass nini nini, your shosho alipass, that is. So Bahati aliambia watoto wake that mama yake alipass, ambaye sasa anapaswa kuwa shosho ya kina Mueni na Morgan, Majesty, Heaven and all that, na ule mtoto mwingine yo Malaika. Guys, the reaction ya wale watoto hata wao wako shocked. I believe wanasema ni clout. Like umesikia Morgan akisema that hiyo ni clout. Cause yako like si dada ulituonyesha grave ya mama yako. How comes this lady anakuja akiclaim that she's your mother, your biological mother? Lakini niliwaambia guys on my previous video, it's possible. Hatuwezi kataa. Hatukatai alizika mamake, but ni nani anajua? Maybe the mom mwenye walizika ni ule mama ambaye aliadopt Bahati kutoka kule kwa children's home akaishi na yeye. Si mlisikia story yule madhe alisema that yeye after kuzaa Bahati hakuwa na ile uwezo ya kuweza kulea ule mtoto, so alimpeleka direct children's home. And when the mom alifeel like sasa anaweza kaa na mtoi, kuendea mtoi akanyimwa. So maybe huyu mama Bahati ambaye walizika alikuwa mama ambaye alimuadopt kutoka kule kwa children's home, wakakaa na yeye na akapass. So yeye kutoka hapo anajua that huyo ndo alikuwa mama yake, na upate mama yake mzazi, the biological mother, bado ako alive. But this story is very very tricky. Though Bahati amesema that kitu tu ya maana ni DNA. Na uzuri hii kitu by the way ameichukulia very serious, serious. Amesema that hii si kitu ya kuchukulia tu hivi lightly, like it's a serious matter. Yes. We, mira mi naweza shtuka kama wale watoto. Cause how comes? Sisi tunajua shosho yetu mama ya baba alipass na baba akatupeleka ushago akatuonyesha grave akatuambia hapa ndio shosho alipumzika.
When I was 7 years old, hapa ndo tulimpumzisha and all that. And then after 25 years, a lady emerges from nowhere claiming that she's my mom. Lazima hata watoto wanashtuka, how comes? Alafu pia watoto wanasema that they don't like resemble any of the kids. Na mnakumbuka kwa comment section everyone was like, "No, no, this lady ana resemble Bahati mapua, Mueni, Evan wanafanana mapua sana." Na ni kweli pia mimi nilishuhudia, si kitu ati nasema tu. Hata mimi niliangalia mapua zinakaa. Sasa the funny thing is Bahati ni Mkamba, the lady anasema ni Muluhya. Sasa hapo ndo unapata like Morgan ako like, hapana. Maybe mamake alikuwa Mluhya, babake alikuwa Mkamba, you never know. Hii story hatutaki tuingia tu na kichwa like tunajipiga kifua ati hapana, inapaswa kuwa hivi. Why? Hey, utashtuka kugundua that kupata that ni mama yake. But anyway, tunangoja tu na najua Bahati atatu update if after hii story imekuwa aired, alicome out and akasema that ameona and yeye hii kitu si ya mchezo, atatafuta ule mama alikuwa hata anaomba namba amtafute waongee nini nini. That means maybe results za DNA zikitokea atatujulisha. And also another thing alisema that akipata ni mamake itakuwa imechange life yake completely. Yo, this what do you think? At the same time inaweza kuwa furaha and pia upande mwingine pia ni kitu ya kuhuzunisha cause mom, where were you all these years? Ni kwa nini huku? But anyways, yani kukua poor ni kitu ingine ina kuchanganyanga kabisa. Unapatanga hata unanga njia za kujitokeza kutokea kule kwa watu cause you are poor. You are poor. We guys, mambo ni mingi huku, masaa ndio machache bana guys, yo. Yaani watu umetulia hivi, yani hadi kwa comment section sasa hii kitu imeanza yani ni kama imeanza sasa kupata wale watu maybe walishapumzisha wazazi wao. Wengine wanasema that aki Mungu, si pia mimi nipate wangu ako uhai akuje tu akisema ni mamangu. Unaona, yani unaweza kaa hivi, wewe unadhani mamako alipass, kumbe ako tu kwa hii dunia. Oh my God. Hey, hey, my Lord, my Lord, my Lord. But anyways, umeona aje hiyo reaction ya wale watoto? What if ile DNA ikuwe positive? Sasa watoto kweli watakuwa convinced 100%, hata watakubali? Na unajua mtoto ni mtu ukishamwambia kitu akili akisha set, hivi ndio niliambiwa, inakuwa ngumu like nasikia hata Morgan amekwama hapo. Hadi ulituonyesha grave au kama unatuambia umama kwanza alifika babake akimwambia, "Hey, umeona huyo madhe anasema that ni mama yako." Anyways guys, let me know what you think down in the comment section. If you haven't subscribed up to this minute, make sure you subscribe, like, share and comment. Tupatane kwa the next video na maoni pale kwa comment section kama kawaida, kama dawa, kama dawa, kama kawaida, kama dawa. Bye bye.